Nimesikia kwamba umetaja baadhi ya dalili ambazo zinaweza kumwashiria mtu ana mvurugiko wa homoni kwa mwanamke pamoja na mwanaume.
Mm.
Kwa experience yako unavyokuwa pale kwenye chumba cha daktari, ni wagonjwa wa aina gani kati ya wanawake na wanaume ndo unaona kwamba ndo wameathirika zaidi na hii changamoto ya mvurugiko wa homoni, na unafikiri ni kwa sababu gani kundi hilo limepata hiyo changamoto ya mvurugiko wa homoni?
Mm.
Mimi naweza nikasema ya kwamba ndio maana huwa kuna madaktari bingwa kina mama, lakini madaktari bingwa wa wanaume
Ndio.
Sijawahi kusikia binafsi.
Eh.
umeona eh? Kwa sababu kuna daktari bingwa anaitwa urologist, ni daktari ambaye anadili na mfumo wa mkojo, lakini hata mwanamke ana mfumo wa mkojo.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba kwa sababu wanawake ndo wana matatizo mengi sana ya magonjwa mbalimbali ya uzazi, na wanawake ni woga sana wa kuumwa na ni wepesi sana wa kwenda kutafuta medical attention, yani kwenda kutafuta suluhu, tiba ya kitu chochote ambacho kinaendelea mwilini.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini mwanaume anaweza akafa na kansa, anaichukulia poa tu, umenielewa?
Mm.
Ndio.
Anakufa kiume.
Ndio.
Wanaume sio wepesi sana wa kwenda kutafuta matibabu hospitalini. Ndio maana wanaume wengi wanafika hospitalini wakiwa tayari wamefikia hatua mbaya
Mm. Mm.
Ndio.
kuliko wanawake, kwa sababu wanawake ni wepesi sana wa kutafuta suluhisho la kitu fulani. Kwa hiyo ukiangalia tunawaona wanawake wengi kuliko wanaume, kwa sababu wanawake wengi ni wepesi wa kutafuta suluhisho la kitu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Na wanawake sio wepesi wa kukata tamaa, yani wa kujaribu na kujaribu na kujaribu.
Mm.
Sio wepesi wa kukata tamaa.
Mm.
Lakini mwanaume anaweza kama amejaribu pale na pale na pale, mwanaume anaona kwa nini nimeshindwa kufanikiwa pale, hiki kitu sio cha kufanikiwa tena.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo nikiangalia idadi ya watu ambao ninawaona mara kwa mara, watu ambao wanalalamikia matatizo yao mara kwa mara, wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini ni kwa sababu hizo ambazo nimezitaja.
Mm.